Kimungu kwa maana ya maisha ya wokovu. Na kwa sababu wokovu ulizalishiwa mbinguni, wokovu haukuanzishiwa hapa, wokovu ulianzishiwa mbinguni, na mwenyewe anajua ameweka nini ndani ili wokovu huo uwe rahisi kwetu sisi kuuishi. Na ili niweze kuuishi wokovu kwa urahisi huo ambao yeye aliona kwamba ni rahisi, ndio akatuletea. Si ndio maana alituletea njia nyingine, lakini alituletea hiyo kwa sababu alijua ni rahisi kwetu. Akatuletea hiyo akajua ndio rahisi. Basi nijifunze mila za kwake ndio niweze kuishi katika wokovu. Na bila kujifunza kujua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu, michanganyo imekuwa ni mingi. Michanganyo, tumechukua mila za kuzimu tumezileta kanisani, tumechukua mila za kuzimu tumezileta kwenye maisha yetu, na hali tukisema tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachukua mila za hapa duniani tunaziingiza kwenye wokovu, kitu ambacho mila za duniani ziko kwa ajili ya kuuwezesha mwili wangu tu uweze kuishi hapa. Siku mwili wangu ukiondoka na mila ya dunia imekufa kwangu, haina kazi tena, kwa sababu ilikuwepo kwa ajili ya mwili huu niweze kuishi vizuri hapa duniani. Na nikiweza kuitumia vizuri mila na desturi za hapa duniani nitaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona kwamba katika mfumo huo wa uendeshaji wa maisha yetu ya wokovu kuna vitu ama kuna michanganyo mingi sana ambayo imeingia humo ndani, kiasi kwamba namna ya kuutoa ama kuviondoa ni ngumu. Tunahitaji neema ya ziada, kwa sababu neema ya wokovu tushapewa, tunayo. Tunahitaji neema tena, sio neema ile ya wokovu, kwa sababu neema ya wokovu tumeshaihalifu. Tumeihalifu kwa sababu tumechukua mila zingine na kuileta katika wokovu na kuanza kuziishi. Yale mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu, mambo ambayo yako nje na mapenzi ya Mungu, mambo ambayo yalimfanya yeye Mungu akatuletea wokovu, mambo ambayo yalimfanya Kristo Yesu ndio akaenda msalabani ili kuvunja nguvu ya hizo vitu, sisi bado tumevichukua tunaishi navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuishi katika mwili hapa duniani, mimi niliyeokoka napaswa kuhakikisha kwamba mtu wangu wa rohoni yuko hai, kwa sababu yeye ndiyo atakayejua mila, anayejua mila ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na desturi za kimbingu ambazo sasa ndicho ambacho kitaendelea kuishi na kutenda kazi ndani yangu, na sura hiyo na mwonekano huo utajitokeza kwa nje katika mwili, maisha yangu ya mwilini. Ndipo watu wataona lile badiliko ambalo limefanyika kule ndani yangu, kwamba badiliko lile linafanyika kwa sababu nimeadapt, nimechukua ile mila na desturi ya kimbingu nikaiingiza ndani yangu, nikaipokea, nikaikubali, nikaiingiza ndani yangu, nikairuhusu iweze kutenda kazi ndani yangu. Nikisha iruhusu iweze kutenda kazi ndani yangu, ndipo sasa inaanza kufanya kazi ya kutawala mwili, ya kusimamia mwili na kuuadabisha mwili uweze kukaa na nidhamu hapa duniani. Ukae na nidhamu hapa duniani na ukae hapa duniani kulingana na ile mila ambayo Mungu alitupatia kuishi nayo hapa duniani, kutuwezesha kuishi hapa duniani. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba katika kuishi kwangu hapa duniani kimwili, nitafanya kazi nipate pesa zangu kwa haki, sitadhulumu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafanya kazi, nitapata pesa zangu kwa haki, nitakula jasho yangu ambayo nimeitumikia kwa mikono yangu. Kwa hiyo nitakuwa na haki ya kula ile pesa. Kwa hiyo nimetimiza mila ya kidunia ambayo ndio tumepewa kuishi kwayo. Tumepewa kutawala, tumepewa kumiliki, tumepewa kuishi hapa duniani, tumiliki mamlaka zote, anga, na hata kuzimu. Maana ya kupewa kumiliki ni kwamba ili niweze kuishi sawa sawa na kile ambacho niliamriwa kuishi kwayo. Inapofikia mahali nikashindwa kuishi sawa sawa na jinsi nilivyotakiwa kuishi kwayo, sijaweza kumiliki ama nimevunja ile amri ya umiliki ambayo nilipewa. Kwa sababu ile amri ya umiliki pamoja na kwamba ilivunjwa na Adamu na wanadamu wakaendelea kuishi katika uovu, si ndio tumerejeshewa na Yesu? Kwa hiyo wokovu maana yake umebeba tena ile nguvu na mamlaka ya umiliki ndani yako. Na kama umebeba ile nguvu na mamlaka ya umiliki ndani yako, ina maana kwamba kwa mamlaka hiyo inakupa wewe kumiliki sawa sawa na agizo la Mungu kama alivyotoa. Haupewi kumiliki kwa kudhulumu watu, haupewi kumiliki kwa kuiba, haupewi kumiliki kwa kutamaa. Unapewa kumiliki sawa sawa na agizo la Mungu katika Mwanzo. Kwa maana ni kwamba katika hatua yoyote nitakao kwenda nayo katika maisha yangu hapa duniani, itafute haki ya Mungu katika kila step unayoikanyaga. Tafuta kutenda katika haki, tafuta kuishi katika haki, tafuta kuwaza katika haki katika kila hatua unaokwenda nayo. Na hiyo sasa ndio kanisa, watu waliokoka wamesema ni ngumu, haiwezekani. Lakini mimi nasema inawezekana. So kama ingekuwa haiwezekani, hakukuwa na sababu ya Yesu kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni juzi, sio ni jana, sio juzi nikasema kanisa linapaswa kutubu juu ya hili. Inawezekana. Na ni rahisi. Kwa sababu pale nitakapokuwa nimeijua mila ya mbingu ya Mungu kwa maana yake, nikaichukua kama nilivyosema, nikaiweka ndani yangu, nikafanya maamuzi ya kuishi hivi, hapo ndipo palipo na nguvu za kumshinda adui. Nguvu za kumshinda adui ni kwambie, pamoja na maombi, lakini ziko hapo. Adui tumeshindwa kumshinda kwa sababu haki ya Mungu haionekani ndani yetu. Na haki ya Mungu inapaswa ionekane ndani yetu pale mahali ambapo nitaanza kuishi sawasawa na mapenzi yake. Na nitaanza ama nitaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu pale mahali ambapo nimeelewa mila ya mbingu na ama mila ya Mungu ni ipi. Sasa Biblia inasema tusiibe, kwani hatuibi? Sicho ni kifungu kimoja cha mila. Sasa amesema tusiibe. Sasa mbona twaiba? Tusemezane sasa vizuri. Mbona twaiba? Tukisema habari ya kuiba, sina maana kwamba umeenda ukanivizia alafu ukachukua kwenye pochi yangu ukaenda nayo. Hapana. Ni mara ngapi umetumia pesa za watu na vitu vya watu bila idhini yao? Sitofanya hivyo. Chochote ambacho sio cha kwako, pamoja na kwamba kiko mkononi mwako saa hiyo, bado huna uwezo wa kuweza kukitumia, maana sio cha kwako. Ukitumia wewe mwizi. Sasa hiyo ndio mila ya mbingu. Sasa wakati utakapoijua mila hiyo ya kimbingu, alafu ukakaa na nidhamu mbele za Mungu, ukasema hiki hakinihusu, sio cha kwangu, amenituma dukani, chenchi imebaki, chenchi hata nilisahau kumpa, utaiweka mpaka uonane naye uweze kumpa. Hiyo ndio mila ya kimbingu. Sasa hauhitaji kwenda kufunga na kuomba ili uijue, unahitaji kuingia katika utendaji, kuitenda. Hiyo ndio mila ya mbinguni. Mara ngapi katika maisha yetu tunajikuta tumewaonea watu wengine pasipo wao, pasipo ridhaa yao. Unajua kabisa hii ni haki ya huyu, lakini kwa sababu unamuona ni mnyonge, ni mdogo, unamnyima haki yake. Huwezi kuwa na nguvu ya kumshinda shetani wakati uko katika sura hii. Na haya ni ya kawaida tunayafanya. Haujatoka ukaenda lodging kuzini, haujaenda bado, uko achana nako. Hayo tunaishi nayo. Najua kabisa hii ni haki ya huyu, Alafu unasema kwani kwanza atajuaje? Liko jicho la mbingu linakuona. Yeye ndio anajua. Na ndio maana ni mtetezi wa wanyonge. Wakati huo huyo ni mnyonge, kwa sababu hajui kile ulichonacho kwa ajili yake. Lakini ni haki ambayo umepewa, umpe ama umtendee, umfanyie. Sina maana kusema ati kwamba umpe pesa. Usipeleke macho yako kwenye pesa. Kuna wakati mwingine unaweza kukutana na mtu kabisa, unasikia sema na huyu habari za Yesu, au unasikia nenda hospitali ukaseme na wale wagonjwa, ama nenda gerezani ukatoe msaada fulani, ama nenda kwenye nyumba fulani. Mimi leo nimeenda sokoni saa 12, maana nina watoto walikuwa wamekuja. Sasa Jumamosi ndio naendaga sokoni, nikasema sasa mimi niko kanisani nitafanyaje? Nimetoka nyumbani saa 12, baada ya kumaliza mambo yangu usiku huyo nikaenda sokoni. Nilisikia tu kurupuka pa, kwa nini siende saa hizi? Kwani huyo nikaondoka. Nafika mahali nanunuaga vitu vyangu siku zote, namkuta yule mama hayupo. Nikasema mama yuko hapa? Akasema niko hapa, yuko kama pale. Namkuta yuko anampepea mama mmoja. Sasa nikamuuliza mnafanya biashara gani hapo? Namuona mama yuko. Nikauliza ana nini? Ana nini? Maana ninamfahamu, sina wanakuwa wamekaa hapa mara nyingi nanunua nyanya kwake. Hana shida gani mama? Hatujui ni pressure, hatujui ni nini, yeko tu. Mara wanakimbizana, wanaleta vitunguu saumu, wanafanya nini? Nikamsogelea. Nikasikia ndio maana nimekuleta sokoni saa 12. Sijawahi kwenda sokoni saa 12 asubuhi. Hiyo ilikuwa ni haki ya yule mama. Mimi ningesema kwamba saa 12 tena jamani. Bwana, nitaenda hata wakati wa lunch. Nimemnyima haki yake. Ni wangapi tunawanyima haki zao kwa namna hiyo? Nikamfuata yule mama nikamwambia utajali nikikuombea? Asante, asante. Nikaweka mkono nikaanza maombi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza kumnyima mtu haki, ziko haki za aina nyingi. Hiyo tu ni mojawapo. Sasa ni mara ngapi ukaona kwamba una mambo yako ya maana unataka kufanya, ukayaweka hayo ndio ya maana sana, lakini unasikia ndani kabisa unatakiwa kufanya hiki, unatakiwa kwenda mahali fulani, unatakiwa, lakini unasema bwana nitakuja kwenda baadaye. Ule wakati uliokuwa unatakiwa kwenda ndio ulikuwa wakati wa Bwana wa kufanya hivyo. Kwa hiyo utakapoenda wakati huo mwingine hautaweza kuitoa ile haki ukamponye mtu, kwa sababu haki ile ilitakiwa itolewe saa fulani na muda ule ulipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajikuta kwamba nitakapoijua mila ya kimbingu nitakuwa alert, makini saa yote, nikimsikia Roho wa Mungu akisema, hata kama ni nini nafanya naacha. Lakini kibinadamu unasema bwana hebu ngoja, bwana ngoja. Mimi hata kama ni chakula kiko jikoni, mimi huwa nazima na jiko. Nasema nitakirudia baadaye. Lakini nakimbia kwanza kufanya kile ambacho natakiwa kufanya. Mila ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaishi kwenye dhuluma, hautadhulumu mtu. Hautadhulumu mtu. Tunawadhulumu watu wengi sana. Hata ndani ya familia, kifamilia tunadhulumiana. Kikanisa ndani sisi wana wa Mungu kwa wana wa Mungu tunadhulumiana. Na Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 22 mstari nafikiri wa 11. Ngoja niende hapo nihakikishe. Sura ya 22. Ndio hapo hapo. Sura ya 20 mstari wa 11 anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Umeona eh? Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Viko vitu ambavyo tunaviona kwamba ni vya kawaida kabisa na havina shida. Kibinadamu havina shida, manake ni mfumo uliozoeleka kuishi, watu kuishi. Lakini katika mila na desturi za kimbingu ni makosa. Kumdhulumu mtu sio lazima uende ukamdhulumu pesa zake, hapana. Sio lazima mkafanye biashara ndipo sasa ukachukua zaidi Alafu ndio ukasema amedhulumiwa. Hapana. Kudhulumu kuna njia nyingi sana na jinsi nyingi ya kuweza kumdhulumu mtu. Unaweza ukawa sababisho la kuondoa furaha ndani ya mtu, umemdhulumu haki yake ya furaha. Unaweza ukawa sababisho la kuiondoa amani ndani ya mtu, na amani hiyo inapotoweka ndani ya mtu, mtu huyo akaenda akaingia mahali pabaya, umesababisha, umemdhulumu mtu haki ambayo ilikuwa ni ya kwake, ukamuingiza mahali ambapo ni pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hayo tunaishi nayo. Unakuta mtu anasema, anaongea tu, anaongea tu, anafanya hivi, anafanya huyo ale. Ndio maana tunaambiwa kila neno linalotoka katika kinywa chetu tunakwenda kutolea hesabu. Nilitoa kwa jinsi gani? Unamdhulumu mtu furaha yake ya kuishi karibu na wewe. Mtu anakupenda, anakupenda. Niseme mimi nampenda huyu mama sana, napenda kuwa karibu yake, alafu ghafla nasikia amenisengenya. Nabaki nikisema hivi hivi hivi, inawezekana kweli? Kwani nimemkosea nini? Hivi amenidhulumu haki yangu ya kukaa karibu yake. Na yamkini kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake kwangu mimi kukaa karibu yake niweze kupokea uponyaji. Hatimaye mimi nakufa naenda jehanamu. Lakini yeye hajui. Yeye alisengenya na yule mama pale na hawakutubu, wakajua walikuwa wanaongea tu na ikaishia hapo. Mimi nikaingia mahali pabaya, nikaenda kwenye moto wa milele, kwa sababu nikawa nimebeba yale ndani yangu. Amenidhulumu haki yangu ya ufalme. Amenidhulumu haki yangu ya kuishi kwenye furaha. Amenidhulumu haki yangu ya kuishi kwa amani. Ameiondoa amani ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo hata tunapoishi sisi kama jamii, ndio pale tunatakiwa kuwa makini. Udhaifu wa mtu ujue namna gani ya kumbeba katika udhaifu huo, kwa sababu unaweza ukamdhulumu mtu huyo haki yake ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa sababisho la kumpeleka mtu jehanamu. Haleluya. Anaposema kuhusiana na uchafu, uchafu, kila kitu kisicho cha Mungu ni uchafu mbele za Mungu. Sisi tuliookoka twapaswa kutambua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu, kwa maana ya kuijua mila ya Mungu na desturi tuishi kwayo. Familia na koo, yani watu wa ukoo na mila zao za kimakabila, wako makini sana kuzilinda. Kwa mfano akiambiwa mila hii, siku moja nilikuwa na baba mmoja, tulikuwa tunasafiri kutoka Moshi, gari karibika njiani kule Mombo, tukakaa huko, tukakaa. Sasa tunaagiza chakula, sijui jioni hakuna hiki hakuna hiki, kukaa kuna maini sijui ni ya kuchoma nini. Akasema sisi kwetu hatulagi maini. Kwenye ukoo wetu hiyo ni mila yetu, wanaume hawali maini. Nikamuuliza kwa nini, akaeleza elezea akaeleza elezea. Mimi nikaona ni ujinga kwa sababu mimi nimeokoka najua mambo ya mila hiyo hamna. Lakini ikanifundisha kitu. Ikanifundisha kwamba mimi nikiijua mila ya kimbingu itanifundisha mimi kuukataa uovu. Kwa sababu yeye alikataa kula kwa sababu mila yao ya kwao kwenye ukoo wao wanaume kwao hawali maini. Sasa na sisi tunapoijua mila ya kimbingu, mila ya Mungu, yatupasa tujue ni nini sipashwi kufanya. Hauwezi kusema nilizidiwa nguvu. Ya kupasa kujua mila ya kwenu haupashwi kufanya hilo, na unasimama kwa ukakamavu. Kama ni mwanamume amekuja kutongoza we msichana, kama ni msichana si ndio, kwa sababu siku hizi hata wasichana wanatongozaga wavulana. Kama ni msichana umeenda kutongoza mvulana, kijana unatakiwa usimame kwa ukakamavu. Kama ni msichana usimame kwa ukakamavu na kumwambia kabisa, wewe umeokoka kweli wewe? Hilo ndio lio swali la kwanza. Wachana kufikiria kwamba si ndio mchumba amekuja, hapana. Kwa sababu uchumba una taratibu zake. Swali la kwanza ni kuuliza, umeokoka? Ndio, nimeokoka. Unazijua kanuni za Mungu? Ndio, nazijua. Na sasa unafanya nini? Na unataka kufanya nini?
Una haja ya kumweleza kwamba uhitaji kutafuna vidole. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kumuuliza swali hili. Kwa nini unamuuliza hivyo? Kwa sababu unaijua mila ya kwenu. Kama yule baba jinsi ambavyo alijua mila ya kwao, alikuwa mombo, hakuwa kwao. Lakini kwa sababu mila yao inamkataza kula nyama ya maini, akasema sili, yuko nje ya eneo lao. Na sisi hata kama uko katikati ya watu wenye dhambi kiasi gani na unawaona wanafanya mambo yao, itambue mila ya kwenu, tambua desturi ya kwenu na ukaishi sawa sawa nayo. Ndio wakikuuliza unawaambia mila ya kwetu hainiruhusu kufanya haya. Tena kwa ujasiri wote, hainiruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itutoshe sisi kama kanisa. Tumejikuta kwamba tunajichanganya katika uchafu mwingi, alafu wakati mwingine tunashindwa kujua hata uchafu ni upi na upi sio uchafu. Kwa sababu vitu vingine vimeonekana kwamba ni vya kawaida na ni vya mazoea kwa sababu vipo vinatendeka hapa duniani. Lakini nataka niseme hivi, kama kanisa, usiokoke tu alafu ukawa unapiga makofi kuimba pambio. Usiokoke tu alafu ukafundishwa kumfukuza shetani ukabaki unafukuzana na shetani. Usiokoke tu ukabaki kuja kanisani na kusikiliza na kuondoka. Okoka na utambue mila ya ufalme uliojiungamanisha nayo wewe binafsi, ili uweze kukabiliana na adui wakati atakapokujia. Maana wakati adui atakujia hautakuwepo ndani ya kanisa saa hiyo, labda hautakuwepo na mchungaji. Na kama hujui mila ya kwenu, kama yule baba alikuwa mombo, si angekula tu maini, angesema kwa nani ananiona hapa? Mimi niko na watu wengine wengine, angekula. Lakini anajali. Kwa nini? Kwa sababu waliaminishwa kwamba wanaume wa kila maini watapatikana na hiki na hiki na hiki. Hasa imani imejengeka. Imani chanzo chake nini? Kusikia. Kwa hiyo alisikia hivyo, wakafundishwa, na wao wamezaa watoto, maana alikuwa ni mtu mzima, na wamezaa watoto na wameaminisha watoto wao. Kwa hiyo wale watoto hata hawajui chanzo, lakini ni elimu inaenda ikiendelezwa ikiendelezwa kutokana na mila ya yule aliyeianzisha. Tunayo mila yetu ambayo Mungu ametuanzishia, ambaye ni wokovu. Wokovu usiotakiwa kuchafukwa. Maisha yetu yanapaswa yawe masafi, ndio maana ya wokovu. Hatuwezi kusema tumeokoka wakati umepita kwenye kona fulani na unaonekana sura nyingine, na unapita kwenye kona fulani unaonekana sura nyingine. Hapana. Wokovu maana yake ni kuepuka na kukaa nje ya kitu kinaitwa uchafu. Uchafu ni majumuisho ya mambo yote yasiyompendeza Mungu. Mbele za Mungu ni uchafu. Kwa sababu chochote ambacho hakimpendezi Mungu kinaweka doa kwenye gauni lako la wokovu. Na kisha weka doa pale, ina maana lile gauni limekuwa nini? Na uchafu. Kwa hiyo Mungu anapotazama haoni ule uzinzi ulifanya, anaona doa la uchafu. Anapotazama haoni ule usengenyaji ulisengenya, anaona doa la uchafu. Kanuni za Mungu, ametengeneza mazingira ambayo kwa sura hiyo moja imejumuisha vitu vingi ambavyo katika vyote vinaweka alama moja. Kama hivyo sasa ya uchafu. Unapoweka alama ya uchafu, huwezi kusema kwamba mimi nilisema uongo tu, jamani mimi sijazini. Dhambi yangu sio kubwa sana. Ni uchafu mbele za Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu wetu na yeye ni baba yetu. Na kwa sababu ni Mungu wetu na ni baba yetu na yeye ni mtakatifu, yatutaka sisi pia tuwe watakatifu. Haiwezekani katika usafi wake eti akaruhusu tu uchafu wangu mimi kwa sababu nilisema uongo. Si kweli. Toba lazima ifanyike hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu toba ndiyo inayoondoa sasa ule uchafu. Uzuri ni kwamba ametupa na njia ya kufanya. Lakini mbaya zaidi, watakatifu wana wa Mungu tumejihesabia haki kiasi ambacho tumekataa na toba. Tumefikiri kwamba kwa sababu tumesema tumeokoka basi tuko salama. Hapana. Usije ukafikiri kwamba gauni hili nimevaa leo mimi niko msafi hivi, kesho nikilivaa nitaendelea kuwa na usafi huu. Leo hii linaingia jasho ya mwili, nikitembea linaokota vumbi. Kesho nikilirudishia kuvaa Litabadilisha harufu. Kesho kutwa nikirudishia kuvaa litabadilisha harufu. Litaanza kubadilisha sura. Mpaka wiki nzima mimi nalivaa tu litaanza kubadilisha sura. Pamoja na kwamba ni jeusi, lakini litaanza kubadilisha sura. Ueusi wake utaanza kubadilika. Itaanza kuonekana katika sura ya uchakavu. Kwa hiyo siku ninavyoendelea kuishi nalo, kuvaa mwezi, naendelea kubadilika. Aliyeniona nikiwa nimevaa gauni hili siku ya kwanza na akaja akaniona nimevaa gauni hili baada ya mwezi mmoja nikiwa bado nimelivaa kila siku, atakutana na sura nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna uchafu umelimbikizwa mule ndani kwenye gauni hili. Mavumbi, matakataka, kote kokote ambapo nitakapokuwa nimepita. Maana katika siku zote hizo natoka, naenda, narudi, nakaa huko, naenda hivi, nafanya hivi, nakula, labda nimemwagia hiki na hivi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo uchafu unaenda ukiingia. Lakini vyote ambavyo vimeingia huko sio kitu cha aina moja. Kuna vumbi, kuna chakula labda, kuna labda nimekunywa soda imemwagikia, kuna jasho limeshika, kuna uchafu tu ule wa mwili wa mafuta na mengineo mengi. Lakini yote hayo yanaitwa ni nini? Nguo hii ni chafu sasa, lakini imebeba vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu anavyoona katika dhambi zote, akaweka majumuisho kwamba ni uchafu. Sasa mimi ndio natakiwa kuangalia na kulinda kile ambacho kina tafsiri hiyo kisije kikaonekana ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba tunatakiwa kuijua mila na desturi ya mbingu ili tuweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunaposhindwa kujua mila na desturi za mbingu, tunajikuta kwamba ni ngumu kuweza kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yetu na mapenzi ya Mungu hali kadhalika. Tunashindwa kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Makusudi ya Mungu katika maisha yetu, kwa maana kwamba yale ambayo nilitakiwa kuyafanya, kuyatenda, kuyaishi katika ama kulingana na desturi ya kimbingu, nitashindwa kuyafanya. Na hii ipo sasa. Leo hii we tutafutane tu kwenye maisha yetu ya kawaida. Hakuna mtu anaweza akanidanganya. Kila mahali ukienda utakutana na unasikia huyu kazidi bwana. Huyu acha tu neema Mungu tu itoshe, lakini huyu hapana. Wanaficha ficha, wanaogopa kusema ametenda dhambi, anatenda dhambi, anaishi kwenye dhambi. Wanabaki tu kusema huyu jamani, basi neema Mungu tu iweze kumtosha. Tuko ndani ya kanisa, anayesema hivyo yuko ndani ya kanisa. Anayesema hivyo yuko mbele anaimba kwaya. Anayesema hivyo anafagia kanisa. Anayesema hivyo anatumika kwenye madhabahu. Lakini amebeba desturi ambazo sio za Mungu. Kwa maana hiyo anashindwa sasa kutimiza yale makusudi ya Mungu juu ya maisha yake, kwa maana kwamba pamoja na yote hayo atakayokuwa anayafanya, hata kama yanafanya kwa ajili ya Bwana, lakini yanakosa kibali mbele za Bwana. Yanapokosa kibali mbele za Bwana ni kwamba pamoja na kwamba nimefanya, lakini sijatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yangu. Kumbe katika kuyatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yangu lazima kuambatane na usafi, ambao katika usafi ule ndio utakaoweza sasa kile ambacho kinachokifanya ambayo ndio makusudi ya Mungu katika maisha yangu inakwenda mbele za Mungu kama harufu. Mungu anaona kuna kitu kinakuja, ni nani? Ni Hellen. Ni Rose. Ni fulani anafanya hivi na hivi. Inapokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi ndani ya kanisa. Hatuwezi kuficha dhambi, hatuwezi kufukia dhambi. Mimi sifichagi dhambi. Mimi nasema wewe ukiweza kukaa na mimi basi umeamua kwenda mbinguni. Kwa sababu sitaficha dhambi yako hata ukafanya nini. Nitasema na wewe na kusaidia. Ila kuna siku utakuja kunishukuru. Haya tunayoyafanya tukifikiri kwamba eti atanionaje, atanionaje. Siku ile atakuvuta kwambie, uliniona, kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukunisaidia? Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nafanya makosa. Na wewe unajua kwamba nafanya makosa. Na wewe unajua kwamba nilikuwa nafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaposema onyaneni Tuonyane sisi kwa sisi. Hiyo ndio maana kuonyana sisi kwa sisi. Unapoona uharibifu ndani ya mtu, usishindwe kusema, mwambie. Unaposhindwa kumwambia, ina maana na kwako kuna uharibifu pia. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Unaposhindwa kusema lile tatizo lililoko kwa mtu, ina maana kwako kuna tatizo. Kama huna uwezo wa kuonya, ina maana na kwako kuna vitu vinatakiwa vionywe. Unatakiwa uonywe na wewe. Kunatakiwa mtu akuonye. Kwa hiyo unakosa ule ujasiri wa kuweza kusaidia. Sasa sisi kama kanisa, ili tuweze kuyatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yetu, twapashwa kuwa transparent, wazi. Sikiliza nikueleze. Mahali popote, kafanyeni tu hivyo kwenye makanisa yenu, mtaona kanisa linaanza kubadilika. Ule uovu ambao ulikuwa unafichwa fichwa ndani, ambao unaleta uzito katika hema ya Mungu, mtaanza kuona ule uzito unaanza kuondoka. Kwa sababu hakuna mahali kunakoleta uzito kama dhambi inapofukiwa na kuhifadhiwa. Na hakuna mahali, hakuna kitu kinacholeta uwepesi kama dhambi kufichuliwa na kufukuzwa. Wepesi na anga na hali ya hewa huwa inabadilika. Hata mkikaa katika ibada, sura ya ibada hubadilika. Hata mtakapokuwa mnaomba, maombi mnayoona yanakwenda. Hata mtakaposifu, utukufu wa Bwana unashuka. Hata mtakapoabudu, Bwana atashuka na kutenda. Mtausikia tu ule upenyo ukipita, kwa sababu hakuna kitu kilichofukiwa na kufunikwa. Kajaribuni muone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kajaribuni mkaone. Tuache hii ya kusema kwamba atanionaje, sio anaenda jehanamu huyo. Akifa kesho ndo ameenda na utadaiwa wewe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mungu anakitaka. Alichosema onyaneni nyinyi kwa ninyi, ili tuweze kuyatimiza makusudi ya Mungu katika uhai wetu. Tunashindwa kutimiza makusudi ya Mungu katika uhai wetu kwa sababu vitu tumevifukia fukia na tunajiweka katika michanganyo mingi sana. Hivi mimi nikuone wewe ni mzinzi, alafu umekuja kusimama hapo unaabudu, alafu nilisema kwamba atanionaje? Na mimi nimekaa pale nasema ale yeye ndo anaabudu. Sio ile roho iliyoko ndani yake ndio inamwagwa kwangu. Nani anakubali hiyo? Kesho kutwa mnasikia wazinzi alikuwa mmoja, wewe unasema kwamba atanionaje? Alikuwa mmoja, baada ya mwezi unasikia na fulani pia amefanya, na fulani pia amefanya. Ile ni roho inatembea. Na kile inapo inamwagwa inakwenda kama cheche. Bwana Yesu asifiwe sana. Kajaribu hivyo. Kama wewe ni mchungaji, nenda kafanye hivyo kanisani kwako. Kama wewe ni mama mchungaji, kafanye hivyo kanisani kwako. Usiseme kwamba watanielewaje, ni jukumu lako. Kama wewe ni muumini wa mahali, kafanye hivyo kwa muumini mwenzio, ni jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mko kwenye kikundi sio cha sifa na nini, onyaneni. Onyaneni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkitafuta kuna shida gani, mbona sasa jana tuliimba kuna uwepo, leo hakuna uwepo? Ah, njoo tusemezane. Ehe, kuna shida gani hapa? Nani ameghafilika hapa? Sio mnarukaruka, mnarukaruka, mnamaliza mnaenda kukaa. Mnarukaruka, mnarukaruka, mnamaliza mnaenda kukaa. Mnaenda zenu nyumbani. Mnarudi tena kesho. Kumbe kuna akani humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itutoshe kama kazi. Lazima tuyatimize makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Na kuyatimiza makusudi ya Mungu ni pale mahali ambapo tutazielewa hizo mila za Mungu na kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Mfumo wa uendeshwaji wa maisha ya kiibada katika makanisa yetu ya kiroho lazima ubadilike. Mifumo ya muonekano wa mitazamo yetu mbele za Mungu kwenye nyumba ya Mungu lazima ubadilike. Dada mmoja akashuhudia, sasa hapo mtanisamee mimi nafundisha, nasikia Roho Mungu aseme hivi. Siku moja dada mmoja akasema alichukuliwa kwenye maono, alionyeshwa yani kwenye ndoto ama maono. Aka vile alivyokuwa amevaa. Sasa mimi sijui alikuwa amevaa vipi, lakini ndio alikuwa anasema. Alivyokuwa amevaa, alivyokuwa anaonekana. Akawa amekaa hapo kwenye ibada kwenye kiti mbele. Alafu Bwana akamletea dada mwingine amevaa vile vile, yuko vile vile muonekano aliokuwa nao.
Akawa amekaa baa anakunywa bia huko anafanya mambo yake. Akamuuliza, sasa niambie, simeona mmefanana? Ikamlazimu abadilike. Vaa yetu tunapokwenda mbele za Mungu, kuna vitu ambavyo lazima tuviache. Kuna vitu vinaitwa fashion. Usije na fashion kwenye nyumba ya Mungu. Usiniambie nafundisha mavazi. Usije na fashion mbele za Mungu. Mungu hahitaji kuona mwili wako ulivyo, maana anaujua, ndio alikuumba. Sasa unapokuja kwenye madhabahu, jistiri, uvae vizuri, uvae na adabu. Unapokuja kwenye madhabahu, unakuja kujiwakilisha mbele za Mungu. Lakini kwa sababu nyumba ya Mungu imegeuzwa kuwa dangulo, wasichana wanakuja kutafuta wachumba humu, ndio maana wanavaa vibaya. Vijana wanakuja kutafuta wachumba humu, ndio maana wanavaa vibaya. Sasa uchumba hautafutwi kwa kuvaa vibaya. Kuvaa vibaya ni ukahaba wa kiume na wa kike. Kuvaa vizuri na heshima na adabu mbele za Bwana. Kuna mtu atakuwa anatafuta mke hapo, Bwana atamwambia unamuona yule dada atakufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiniambie nafundisha mavazi, nafundisha kwenda mbele za Mungu kwa adabu, kukaa mbele za Mungu kwa adabu, ili tuweze kutimiza makusudi ya maisha, ya kuishi kwetu, kuumbwa kwetu hapa duniani. Haitatusaidia mimi nikaja mbele za Mungu na pepesa macho kwa sababu watu waweze kuniona. Sijaja mbele za Mungu, kwa hiyo sijatimiza kusudi la kuumbwa kwangu siku hiyo. Haitanisaidia nikaja mbele za Mungu nikiwa nimevaa kwa kukosa adabu. Sijatimiza kusudi la kuumbwa kwangu siku hiyo, kwa sababu Mungu hatanitazama, jicho lake halitaniona. Nimekuja kanisani, nimeondoka kwa sababu nimekuwa na mapepo ndani yangu. Mungu hataniona. Anasubiri na atatafuta nani atakayeweza kumsaidia huyu ili jicho langu liweze kumuona. Biblia inasema katika ile Mambo ya Nyakati, sio ni wa pili, sio ni wa kwanza, sura 16, sio 17, mstari wa 9, ya kwamba macho ya Mungu yanazunguka huku na huku yakimtafuta ni nani aliyekamilika mbele zake, ili ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Mungu huwa tunapokuja kujihudhurisha mbele zake, tunakuja kutafuta uweza wake aweze kujionyesha kwamba ni Mungu mwenye nguvu kwetu. Kwa hiyo tunapomwendea, tumwendee tukiwa na adabu. Hauwezi kutoka huko ulikotoka, wewe ni mtoto, una wazazi wako, ukaenda kwa baba yako uchi, unaenda kumwomba fedha za kwenda shuleni, atakuondoa na viboko, hatakupa na atakutandika. Na ndio mara nyingi tunapokwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba kitu fulani, hatupati kile tulichoomba, tutapokea matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu mbele za Mungu ni muhimu na inafaa sana, na kanisa libadilika kusudi la kuumbwa kwangu siku hiyo, kwa sababu kuna eneo moja tu halijakaa vizuri kwangu. Kwa hiyo ninamfanya Mungu ashindwe kupokea kile ambacho nimekileta kwake, ashindwe kupokea sifa yangu, ashindwe kupokea maombi yangu, ashindwe kupokea chochote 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 ambacho nimepeleka kwake. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanatufundisha nini? Kwamba mila na desturi zisizo za kimungu, kwa sababu hatuzijui, ndio maana tunaokota za shetani, ndio tunakuja nazo mbele za Mungu. Lakini tujifunze mila na desturi za kimungu ili tuweze kujua namna gani ya kujistiri mbele za watu na mbele za Mungu, ili jina la Bwana Yesu Kristo liweze kuheshimika. Jina la Kristo linatukanwa na linatukanwa sana, lakini sisi tunaweza tukaliheshimisha, ni sisi tunaweza tukalisimamisha tutakapojua na kuyaishi yale ambayo yanatoka katika madhabahu ya Mungu. Na yapo, sio kwamba hayapo. Naomba nisikilize kanisa, Mungu hajaishiwa. Mungu sio kwamba hajui. Mungu sio kwamba hana. Mungu anavyo tele. Asiyekuwa navyo na asiyejua ni shetani. Na ndio maana akatengeneza vya kuja kuturubuni navyo.
Lakini Mungu ana kila kitu ambacho alikijua hichi ndio kitamfaa mwanadamu. Hichi ndicho ambacho nataka mwanadamu aweze kuwa hivi. Hivi ndivyo ninavyotaka mwanadamu aweze kuonekana hivi. Hivi ndivyo ninavyotaka mwanadamu aweze kuishi. Anavyo. Sisi hatujajifunza kuvijua. Tunatakiwa tujifunze kuvifahamu, tuvijue. Ukivijua utavitupa vyote vile ambavyo uliokota kule kwenye mila ya shetani, na utaviona kwamba havifai, kwa sababu umeona vile ambavyo vinafaa, umejifunza katika vile ambavyo vinavyofaa, na utakapovijaribu utaona kumbe hivi ndio vinafaa, na ndio utaangalia vile ambavyo ni vya shetani, utaona kumbe havina maana yoyote mbele zako.